Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona penzi linazidi kuwa la moto.
Penzi linazidi kushamili la WOLPER.
Sasa hivi hawa mastaa wetu hawa watatua kwa mapenzi hawa.
Kweli WOLPER naye anakuja kwa kasi.
Penzi la WOLPER pamoja na Rich Mitindo linazidi kuwa la moto.
Rich Mitindo sana sana. So unajua inavyosemekana kwamba jamaa kabahatisha bana kumbebesha mimba.
Wewe.
Alafu alikuwa siku nyingi sana anaombea naye kupata mtoto, alikuwa anaombea naye aje one day abebe mimba, lakini ndio hivyo kapatikana mtu kwa na alisema kwamba na Juma Lokole anasema kwamba hivi ana mimba sasa hivi. Nini hilo ana mimba si ni kwa maana yake kapata
Kwa ndio maana jamaa kanapendwa eh?
ya kabisa. Unajua ukipata mwanaume kama umekutana na wanaume wengi tofauti tofauti, umekutana na wanaume si wapi sehemu wa nje wa wapi wa ndani, lakini hakuna aliyebahatika hata kukubebesha mimba. Alafu anatokea mwanaume mmoja alafu chali moja tu hivi young, alafu anakubahatisha kupiga bendi. Lazima ujivunie na umheshimu kama huyo hapo ndo mwana, yaani unasifia huyo ndo mwanaume. Kabisa. Kama kuna mwanaume labda kama kuna wanaume wengine ambao wameshapanga nilikuwa nimeplan kuzaa nao lakini walifeli, basi hapo ndo mwanaume. Ndio maana nampenda sana huyo kijana. Rich Mitindo ana nafasi yake yani pale kwa Jack.
Kwa kina Harmonize wote walifeli.
Kina Harmonize walifeli, wote walifeli, Meja Kunta si wakina nani, si yule na nani, Suti Kibega, wote yani ambao washawahi kupita na Jackie wote walifeli.
Yankila wote walifeli.
Kwa yeye huyu hapa ndo amebahatika, huenda alikuwa anamtunzia aje azae na huyu hapa mshikaji, kwa sababu kama Harmonize anasema kipindi hapo na Harmonize alikaa, kipindi ameenda China kule alikuwa naye, walikuwa kwenye mahusiano mpaka Harmonize amekuja kuachana naye, wapo kwenye mahusiano na huyu hapa Chali. Baadaye amekuja kuwa sina kina Meja Kunta, maana yake Meja Kunta sasa amekuja baada ya Harmonize. Wakina nani wote, wakina Nkila wote, wakina nani wamekuja hapa katikati, lakini bado hapa mshikaji alikuwa na nafasi yake pembeni kwamba wewe Yankila njoo, lakini moyoni mwangu mimi kuna mtu yuko China kule. Akaja Meja Kunta, si wewe kaa, lakini wewe kuna mtu wangu mimi yuko kule. Wamekuja wengine kina Suti Kibega wamekaa naye, si ndio wiki moja ile uchumba wiki moja umekata, lakini bado hapa tashtiti zote zimetokea hapo katikati, lakini mwisho wa siku alikuja kuchukua mzigo mpaka sasa hivi yupo naye ni Rich Mitindo. Kwa maana yake Rich Mitindo alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye moyo wa Jacqueline WOLPER. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamuona.
Na kaka mwamba, kumbe hata Jacqueline WOLPER akiashaachana na mwanaume mwingine bado yule mwanaume atakuwa anaibiwa tu.
Ya kabisa.
Kwa sababu kukufa kwao inawezekana ni ikawa ni kasheshe.
Kabisa, kwa sababu kama ukiangalia wanaume ambao wamekaa nao lakini mpaka sasa hivi bado jamaa alikuwa bado tu anasikilizia. Au jamaa naye alikuwa na kademu kake kule naye alipigana chini, baada ya kuwa sasa Jack tunafanyaje, tuliunge tena. Sasa mimi nisharudi Tanzania, sikalikuwa bado kako China kule, sika alikuwa bongo bongo hapa. Umeona? Kwa ndio hivyo mpaka sasa hivi inavyosemekana kamebahatika kumbebesha mimba. Mshikaji amebahatika kumbebesha mimba Jacqueline WOLPER. Kwa hiyo maana yake soon Mungu akijalia inshallah tutaweza kupata katoto kingine mjini hapa, katoto ka star.
Naona hapa Juma Lokole bwana akachukua video kama ambavyo unaiona, alafu akaiposta na kusema kwamba ujumbe umefika kwa muhusika. Alafu hapa alikuwa anaimba ngoma ya haunisumbui wala unisumbui wala.
Au nisumbui ya damu. Alafu anamwambia baby, mbona unachamba baby? WOLPER anamwambia baby, mbona unachamba? Kwa maana yake anaimba nyimbo kumbe ile ngoma maana yake ni ya kuchamba chamba. Kwamba mbona unachamba baby, kwa maana yake unayoongea yanaenda kwa mtu fulani. Alafu Juma Lokole anakuambia kwamba hivi ujumbe umeshafika kwa mhusika. Mhusika nani sasa sisi?
Nani?
Au inawezekana anamlenga ndugu yetu hapa wa kusini kule.
Nani? Nani Harmonize? Yaani huyu sidhani bwana.
Kwamba anawezekana labda ujumbe unamlenga na Juma Lokole anasema umeshafika kwa mhusika.
Nani huyu?
Hatujajua ni nani, lakini labda Suti Kibega.
Huyu mwingine sasa, huyu mnaona comment hapa za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba walezi wa wana, watu wazima wenzetu kina akasema mueleweki bwana. Anasema kwamba walezi wa wana, unajua mtu akina wewe ni mlezi wa wana.
Maana yake unalea, wewe ni unalea watoto, unalea wa nini wa nini. Unajua Jackie kidogo ni mdada ambaye yeye anapenda sana, anatupenda sisi vijana. Yaani ni mdada ambaye anatupenda sisi vijana.
Hata yeye pia bado ni mdogo.
Ya bado yeye pia ni mdogo, lakini watu unajua wanamchukulia kwamba unajua mdada mwili ule, alafu ukimuona unajua kwamba huyu mdada huyu atakuwa ni mkubwa sana, anachukua vijana vijana wadogo wadogo, lakini anajikuta Rich Mitindo ni mkubwa.
Mwili.
Unajua mwanamke waga anakuwa wanafurumuka tu, anakuwa anaonekana ni mwili kubwa, lakini anazidiwa mbali sana. Unajikuta ana miaka hata 25 huyo, alafu unaona kama mbona mkubwa hivi, kumbe mdogo sana. Yaani wanamchukulia tu hivyo. Unajua mwanamke waga anakuwa na umbo lake. Sana waliomchukulia kwa shampa wanachukulia ni mdogo tu kama Dangote, lakini kitu ambacho sio cha ukweli.
Umeona, kwa Shamte mkubwa yule na Mama Dangote mdogo.
Huyu hapa anasema kwamba mziki ni WOLPER mwenyewe huyo.
Yeah.
WOLPER mwenyewe anakuja kusema kwamba huo mziki ni mtamu bwana we.
Umewaingia.
WOLPER semaga anampendaga Juma Lokole.
Unajua wana washikaji zake, yani ni watu ambao tunasema hawezi akatupana. Kwa sababu yeye ameshasema watu ambao wapendi ni Hamisa, nani yule Tanasha na Mange Kimambi, lakini hao wengine wote peace and love, kwa maana yake ni upendo tu mwanzo mwisho, hawezi akamchukia.
Nano hapa anasema kwamba mlezi wa wana wewe, kwa sababu kwamba tunajua tu huyo naye utamuacha, maana sisi mashemeji tunaijua mpaka kesho kuto yake. Kwa sababu kwamba amependeza sana, hata mfunge ndoa basi dada, ili wakina Juma Lokole wasilale kidogo.
Wafunge ndoa.
Kwa sababu kwamba hilo ya mkaka hadi kwamba handsome mjue kamdomo kake sasa.
Yeye ni chimtindo.
Kwa sababu kwamba safari hii kila mtu na mwanafunzi wake, walimu wameamua.
Da, watu wana mambo jamani.
Kama gani huyo?
Kwamba walimu wameamua.
Kila
Unajua ilianza kutrend ile ya mwalimu si headmaster nani Aunty Ezekiel anaitwa headmaster kwa sababu yupo na Kusa, yule na akaanza kuitwa mwalimu wa nidhamu, sijui yule Shamsa.
Mwalimu wa nidhamu.
Kwa hiyo hapa naye huyu naye sasa wanachukua kwamba wana vijana, wana washikaji ambao washikaji zao ni vijana vijana. Sasa wanataka waolewe na mababu jamani, eh? Hao ndio umri wao, huo ndio age mate yao. Kuolewa hata na mshikaji kama sisi hapa vijana fresh, mbona hamna tatizo lolote. Imradi tuwe na pesa.
Huyu hapa anasema kwamba sasa hawa dada zetu wa Bongo Movie mbona wanatufanyia roho mbaya? Anasema kwamba vijana wote wanawachukua wao. Sasa sisi twende wapi jamani?
Kwamba vijana wote, madada hao wanalalamika. Madada wanalalamika, vijana tunachukua na watu wakubwa. Changamkieni fursa.
Huyu anasema kwamba na kweli kuna kwamba sijui wanatuchukuliaje hawa wadada. Kwa sababu kwamba nenda kwa Harmorapa yupo single.
Watu wana mambo. Harmorapa shafunga ndoa jamani, msije mkaribia ndoa yake. Kafunga ndoa hivi karibuni, asiwe na kama miezi miwili. Msije mkamharibia ndoa yake jamani, hayuko single.
Huyu Harmorapa eh? Kwa sababu kwamba huyo Opa naye anasema wa kumwimbia kweli, maana yeye cha wote. Kwa sababu kwamba jamani sasa Gambe anajifariji kabisa, hiki kitoto atafika nacho wapi? Kwamba jamani sasa Gambe anajifariji kabisa, hiki kitoto atafika nacho wapi?
Kwamba Dia Gambe atafika nacho wapi? Wanaondoka wanadumu hao sasa, yani unajua wanadumu kabisa yani kwenye mapenzi, kwa sababu mimi na mimi hata kama alafu hata kama WOLPER ni mkubwa basi hawezi akawa na miaka, hawezi akawa na mzidi hata na nili, hawezi akamzidi Rich Mtindo hata miaka 5.
Alafu wanasema mapenzi hayana umri asili.
Hata kama inafika labda hata kama ni unaona wanalingana au hata wanaweza kuzidiana miaka miwili au moja, lakini kuna watu ambao wameishi kwenye mahusiano, mtu anazidiwa na mke wake miaka karibia 10 na kitu. Tusiende hata mbali, tukimchukua tu Diamond na Zari. Mbona ilikuwa bonge la kapu na walikuwa wanapendana fresh, lakini Zari
Hadi sivyo watu wanaomba warudiane.
anamzidi miaka 9. Umeona? Kuna kina Shakila, Shakila ni mkubwa anamzidi, ana miaka 52 sasa hivi, lakini mume wake ana miaka 42. Kwa hiyo Shakila ni mkubwa, mume wake PK ni mdogo anamzidi miaka 10, lakini wanaishi, wamedumu kwenye mapenzi, kwenye ndoa. Kwa hiyo issue ya kudumu kutokudumu, hizo ni namba tu.
Age is just a number.
Kwa maana yake haya mambo yapo, mambo ya kuoa mwanamke ambaye ni mkubwa, japokuwa kitamaduni za Kiafrika zile vijijini kule ndo wasema yaani umeoa mwanamke kuzidi umri, lakini kimjini mjini siku hizi kawaida sana, unajua siku hizi
Kwa sababu sisi tunaangalia tu maisha yanaenda.
alafu na furaha, je, hiyo sehemu uliopo unapata furaha, unakipata kile unachokitaka.
Unapata furaha.
Unaweza kuwa na sehemu ambayo ni age mate yako, alafu kina akawa anakusumbua sana, yaani uishi kwa amani, umeona.
Kweli kabisa. Bwana, ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2GETHER Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.